Mutahi Kahiga, Mutahi Kahiga, nataka kukuambia hivi. Yaani Mutahi Kahiga, unaweza simama mbele ya watu na useme ati mlikuwa mnaomba Raila akufe. Hata sijui nikuite jina gani. Hiyo chuki yenye mnaleta katikati ya Wakikuyu na Wajaluo, nawaambia hivi, haitaisha venye mnafikiria.
Hakuna venye tutakaa na wewe hivi. Wewe kitu tutafanya Disemba tushakubook uende ukatairi.
What's up guys, welcome back to my channel Iano Show KE. Hope you are good, hope you're fine guys. I just want to appreciate you for just tuning my channel. In case you are new here, just consider subscribing. So guys, it's a few days that we buried Raila Odinga, the former Prime Minister of Kenya, who died a few weeks ago. So, but we see that the governor of Nyeri County, Mutahi Kahiga, has come out clearly to laugh at Raila's death. And this has raised many Kenyans to be angry about his speech, which he spoke during a session there in her native language in Kikuyu. So many of the Kenyans have reacted to this story negatively, angry about Kahiga's speech, and it has followed that where he came out clearly today to tell that he has stepped down as a vice chair of governor's seat, and there Kenyans are saying that he should also step down as governor of Nyeri. So guys, here's some of this collection of Kenyans reacting to this story of Kahiga speaking negative about Raila's death. So in case you are new here, just consider subscribe.
That. So guys, can we have an honest conversation about the Kikuyu community and their fear of Raila Odinga? It is true that the Kikuyu community was afraid of Raila Odinga. Ni uongo ama ni ukweli? The Kikuyu community is so afraid of Raila Odinga even in his death. They are terrified. They cannot believe that Raila Odinga is something. Yani Raila Odinga gala gala. The Kikuyu community has always hated Raila Odinga. Kwa nini tujifanye? Let me tell you something. Matamshi ya huyu governor ni matamshi ya Wakikuyu wengi. Kwa nini mnajifanya hapa? Let us not pretend. This man is speaking for so many Kikuyus. He is representing a whole county. Kwa nini tujifanye? Kwa nini mnajifanya? Si hata mpaka sahii, si hapa kwa TikTok, si Wakikuyu wanatutusi mpaka sahii. Kwa nini mnajifanya ati huyu governor ndiye amesema kitu mbaya na Wakikuyu hapa kwa TikTok wamefurahi vile Raila Odinga amekufa? Why are you guys pretending? Hai, ati he is by himself. No. What this man represents is a whole group of people that are okay with his behavior. Otherwise, he would not have had that courage. Unasikia? He knows very well that what he's saying is a representative of what most Kikuyus are. Kwa nini mnajifanya? Even in Raila's death, Kikuyus are still threatened. Na Raila amekufa. Wacheni kujifanya. Raila Odinga is a force. Hata pahali amekufa. Unasikia? Kuna wengine wanaenda kulala because walimfanyia vitu mbaya mbaya. Sasa kuna wengine wenu wanalala lakini mnashtukanga kwa usingizi because you think that his spirit is going to come and say hello to you because of the things that you did to him. Unasikia? Now let us not pretend that Kikuyus are not tribal. Tuache kujifanya ati hamko tribal. You have been the most tribal. When it comes to politics in Kenya, Kikuyus have been the most tribal. Kwa nini mnajifanya hapa? You people have used and abused Raila Odinga more than any other tribe in Kenya. Wachana na Moi vile alimtesa huko detention. Tukiongelelea manipulation na kudanganya na kutumia Raila Odinga ni Wakikuyu. Because Kikuyus instilled fear in their people. In fact, let me tell you a small story about Kikuyus. That it is said in the households of Kikuyus, they used to teach about Raila Odinga and the Odinga family as people who should be feared and unwanted na Wajaluo. That is the origin of the story ya Kihi na story ya Kipi. Hivyo. Kwa nini mnajifanya? Hivyo ndo vile mlikuwa. Hiyo yani mumefundisha watoto wenu na wajukuu wenu chuki kwa Wajaluo. That is what has happened. Unasikia? So let us not pretend ati hamna hiyo chuki, mko nayo. And it is you people that need to work on yourselves. Sawa? You have work within yourselves so that you can take care of the hatred yenye mko nayo and the things that you have done to elicit tribal politics in Kenya.
Mwacheni kusema that's not true. Raila Odinga alisupport Kibaki kama Kibaki ako kwa wheelchair. Raila Odinga alisaidia Kibaki kukua in power akiwa kwa wheelchair. Kibaki alipokuwa mgonjwa akienda London kama alikuwa amevunjika, Raila Odinga ndio alikuwa ametafuta vijana wa kumbeba kumuingiza kwa ndege, akakuwa airlifted to London. Huyo Mkikuyu wenu. Na sisi kama Wajaluo tulifanya campaign in Luoland, moving door to door, campaigning for Kibaki because Raila Odinga told us. And it was based on the fact that Raila Odinga was to support Kibaki and Kibaki was to support Raila Odinga on the next election. And then what did Kibaki do? Kibaki alifanya nini? Kibaki akangoja wakati wa election, aliona ya kwamba Raila Odinga anaenda kushinda, akaamua sasa anambetray, akaamua kuvie, akakataa kumuunga mkono. Kwa nini mnasema nini? Ati individual opinion. Mkasema nini? Wakati wa kusupport Kibaki tulisema Kibaki tosha. Tulikubali kusupport Mkikuyu, tukaamka asubuhi. Hata Wajaluo wenye wanajua wanapenda Morning Glory hawakufanya. Tulienda kupanga laini Kondele kupigia Kibaki kura. Ile siku ilifika ambayo Wakikuyu walikuwa wanafaa kurudisha mkono kusupport Raila Odinga. They decided not to. Acheni kujifanya. Na vile Raila Odinga alishinda Kibaki, Kibaki akaamua kwenda na hiyo wheelchair yake to be sworn in the night. That is hate. Hiyo ndio chuki mko nayo. Unasikia? So mwache kujifanya ati hamna chuki, and you need to check and work on yourselves. Mnaogopa Wajaluo kwa nini? Ni nini mnaogopea Wajaluo? Mko na chuki ndani yenu, now you don't want to be checked for it. The history teaches us and tells us your pattern of hate. That is what history is saying. The pattern of hate and the lack of support for the Luo community. Hamjawahi rudisha mkono. Sisi kama Wajaluo tumewahi support Kalenjins, tumewahi support Kalenjin to presidency, tumewahi support Kikuyu to presidency. What are you talking about? Na nyinyi kama Wakikuyu, tell us who you have ever supported to presidency. Tuambie. And then mko hapa mnasema you feel sorry for Baba. Most of you betrayed, sliced through the heart of that man, stabbed him with a knife on his back while he made sacrifices for you. Raila Odinga made Kibaki president. Raila Odinga brought economic empowerment to the Kikuyu community through Kibaki while he was president, because he supported him. Raila Odinga decided to put away his ambition to become president and supported Kibaki. Alafu mko hapa mnajifanya ati you are not tribal. You are very tribal. Hamjawahi kusupport Mjaluo? You don't. You don't support Luos. In 2007, when Wakikuyu walikuwa wanauliwa Kisumu, Raila Odinga through word of mouth, when he tried talking to Ruto na ikakataa, akatupa maneno kwa wanawake, tufiche watoto hata kwa masanduku. Ni wanawake Wajaluo walikuwa wanaficha wanawake wa Kikuyu mpaka wakawapeleka kwa maboma nyumbani ushago. Lakini nyinyi mlitoa Wajaluo kwa barabara mkawakata mashingo. Mnajifanya hapa kwa nini? Why are you pretending that you are not tribal? I've said it again. The matamshi ya huyu governor is not just an individual matamshi. It's a reflection of what most Kikuyus are okay with. Unasikia? That is what most Kikuyus are okay with. Because if most Kikuyus were not okay with it, Wakikuyu wangetoka in large numbers kucondemn what has happened. Unaona vile wanatoka tu kipolepole. Hawataki kuongea yani they are afraid of speaking loudly or publicly. Wanaisema tu kidogo tu na wanarudi hivi. Na nimewambia the death of Raila Odinga is shaking even Kikuyu community. Mmeona kama huyo gava wenu ameamua sasa anataka kuresign na tena anaenda kukua impeached na Wakikuyu wenzake. And then you want to tell me that Raila Odinga is not powerful. Chekesha. Imagine the spirit of Raila Odinga is getting out of the grave from Nyamira, eh? Kango, and it is shaking Central. That is his spirit. The spirit of Raila that was against hate and tribalism is making a whole governor apologize and be uncomfortable. Joey! Joey!
Mutahi Kahiga, Mutahi Kahiga, nataka kukuambia hivi. Yaani Mutahi Kahiga unaweza simama mbele ya watu na useme ati mlikuwa mnaomba Raila akufe. Hata sijui nikuite jina gani. Hiyo chuki yenye mnaleta katikati ya Wakikuyu na Wajaluo, nawaambia hivi, haitaisha venye mnafikiria.
Hakuna venye tutakaa na wewe hivi. Wewe kitu tutafanya December tushakubook uende ukatairi. Cause there is no any mature man anaweza ongea ufala kama hii yenye umeongea. Honestly, umejua tu kuna beef imekuwa ikiboil, then wewe na mameno zako zimepitana hivi, unaenda hapo kuongeza hiyo beef.
And I want to clear something and I want to say this to the public. Mimi hajaniongelelea. He hasn't spoken on my behalf. And don't let that statement cloud your judgment. Don't let it change your decision.
Tuliforgive Raila 'cause there is no need of holding grudges with someone who has died. If they have died, let them rest in peace. But ai Kahiga, hata wewe kwenda huko.
Na nikiwaambia kuna watu hapa Central, siasa yao inakuanga tu ni Raila. Come day, come sunshine. Si mnaona? Hata siku moja ijaisha. Siku moja ijaisha. Si niliwaambia? Kuna watu political career yao inakuwa fueled by jina ya Raila. We need to move away from these people. Tutoe wase kwa kiti.
The governor of Nyeri County, Governor Mutahi Kahiga, is trending this morning.
Okay. Exactly.
Na is trending for all the bad reasons. Manake wanasema katika mtandao pale ya kijamii kwamba amepata kitu inaitwa backlash kwa Kiingereza baada ya matamshi yake ambayo kuna baadhi ya watu wanahisi kana kwamba yalikuwa ni matamshi ya kuashiria ana celebrate kifo cha baba. Alright? Kulingana na watu fulani. Kuna wale wanasema kwamba matamshi yalikuwa sawa tu, na kuna wale wanasema kwamba ni matamshi ambayo yalikuwa anaashiria ana celebrate kifo cha baba. Nikajiuliza asubuhi, Mwashumbe, kwani Gavana Mutahi alisema nini? Bas, and I quote matamshi yake kwa Kiingereza: "You guys can see, you can see what had been planned, but God brought something up. Now it's total confusion. Everybody can see that we did not harbor hate for anyone, but God came through for us. Because the plan that had been hatched, if you look keenly, if you who do not travel, because I was in that region, all goodies were being directed there because of tomorrow's plans, because it seemed like they did away with us, but God came and brought this thing." Akasema hivyo Governor Kahiga wa Nyeri County, kusema kwamba alihisi mambo yote mazuri yalikuwa yanapelekwa katika maeneo yale Lakini Mungu na mipango yake ni kama akamchukua yule kiongozi.
Ya Nyanza.
Sasa kuna total confusion, ni kama sahii kuna total confusion. Yale maendeleo yote yalikuwa yanapelekwa kule, saizi ni kama mbaye yataanza kwenda kote nchini Kenya.
Kwengine.
Amelaumiwa, ameshutumiwa. So I don't know, I don't know, I don't know wewe utaichukulia vipi msikilizaji, lakini Governor wa Nyeri ana trend this morning kwa sababu ya kusema kwamba baba ameenda na yale mazuri yote yalikuwa yanakwenda kule, huenda yakaanza kwenda kote nchini.
Kwengine ku.
That's what's trending this morning.
Itategemea vile mwenyewe utainterpret.
Hivyo hivyo, by the way, sisi tumekuachia kazi kwako.
Yes. Tumekuachia. Kwa mpigo tena zaidi.
Lakini nimegundua Wakenya mnabebwanga ufala sana. So you guys think whatever Mutahi Kahiga was speaking ni yeye aliamua kuongea those things? No. Mutahi Kahiga ni mouthpiece ya mtu fulani. And I want you to watch these following videos, and then after you have watched these videos, you will agree with me huyo Mutahi Kahiga ni mouthpiece ya mtu. Anatumwanga kuongea. Akwangi anajisemea hizi vitu. So just listen, watch and listen.
Kasongo amechukua maendeleo amepeleka kwa Raila na watu yake hawakupigia kura.
Mimi nataka niwaulize nyinyi, mliona last week William Ruto alikuwa Homa Bay, mliona? Mliona? Alifungua miradi mingi sana huko ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Hiyo watu ya Homa Bay walichagua yeye? Walichagua yeye?
Salam guys, we have to give it to Githinji Because tell me how he is playing both sides. Now, this is how it started. This man gave us a sleepless night over his utterances following Raila's death. And then, breaking news, he has resigned from whatever position it was. And then, please kiza watu wa ODM hapo wanasema nini?
Yesterday that Gachagua and his team were supposed to pay homage to the home of Raila Amolo Odinga. We urge Gachagua, never, never, don't step.
Yes, mumesikiza? So ODM and UDA are playing for the same team and for the same person. All this is proper destruction. Musahau 8 bills that were passed to law and the 11 state-owned corporations that are being sold currently. One time.
Mzee mkongwe, akili yako ni ya kitambo, unafikiria kama mtu wa kitambo, kama nongwe. Unakuja kuongea tu pa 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 pa. We are happy, you and who? Nani alikuambia watu wako na furaha? We ni nongwe kama manongwe wengine. Sasa juu baba alikufa na wewe ukafurahia, kuna kitu yoyote umekuwa young? Si bado meno yako iko kombo? Meno yako bado iko hivi, ingine iko juu, ingine iko chini, ingine iko kando, ingine iko ndani, ingine hata wewe mwenyewe ujielewi. Alafu unakuja kuambia watu we are happy, you and who? You and who? Meno yako imekuwa lined, iko sawa, umeweka braces, ati juu baba alidedi. Wacheni kukuwa watu wajinga. Wewe sema wewe umefurahia peke yako, usiweke mtu mwingine. Meno yako bado ni ile ile, inakaa vibaya, sura yako ni mbovu, hakuna kitu imechange. You are just you and yourself alone. Sikuje kuletea watu hizo hasira zako za kifala. So mtu mwingine kudedi, kufurahia yako haita change maisha yako. You will suffer.
Tumemuona Kahiga ati anaomba msamaha na jipretend. Mimi nataka kuambia gavana wa Nyeri Kahiga, we don't accept your apology. Na wewe tumekupangia, lazima tuchome gari yako na tukuchome pia wewe. Hawa watu walikuwa wanakupigia makofi wakati uko unaongea ujinga, wasikie uzito yenye sisi tumesikia wakati tumepoteza kiongozi wetu. Raila Odinga si wa kuchezewa. Nyinyi mnafikiria Raila amekufa, sasa mnafikiria mnaweza ongea tu ubaya vile mnataka. Nataka kuambia Kahiga, hii Nairobi itakuwa ndogo kwako. Kama unataka usalama, kaa huko. Na hata saa hii tunaweza mobilize tukachukua magari tukafika Nyeri. Lazima tukuchome na lazima tuchome gari yako. Hatuwezi kubali Raila Amolo Odinga kuchezewa. Baba has suffered a lot because of this country.
Mutahi Kahiga, governor of Nyeri, was speaking and saying nonsense during a gathering in Nyeri with regard to Raila Odinga's death.
Has said. Yes. Yes.
And you have said that is nonsense. That is him by himself. Crucify that man by himself.
Ni Muselu.
Take him and go with him.
Do not add us to that count.
I hear he has apologized after
Can you apologize after something like that?
being told, after hearing the uproar, he apologized. Oh, I'm sorry. He quit.
No, no, no.
For me,
You're not sorry.
what he should do, take his bags and go.
Not say anything. Yeah. Yeah.
Quit or stand by what you said. Two things you can do.
Mm.
Because we know this apology is PR. This is nonsense.
Mm. Mm.
Yeah, if you felt very sorry about it and you felt you had done something wrong and you wanted to really show that you are sorry about it, get out of office.
Yeah.
Simple.
I think so. It may be the timeline of the apology, how quick it came is what the problem is. Because you want somebody to go and think about the actions. No, you are told, even when we were growing up, we were told, Martin, go, I want you to go to your room right now and think about what you've done.
Think.
And I don't think that changes even when we're adults, right? Because you should go and think about what you've said, analyze what has made you say those things, because he may truly believe what he has said. So to your point about whether that person should leave office or not, it's based off of whether he has delivered on his mandate in office, and he has not. Yeah, that is the point here. Everything else is in bad taste. It's not about You understand?
Yes.
Because I don't, we don't have to like everybody. I think we don't have to like everybody.
You don't.
But I think we have to be respectful and we have to stop blaming other people for the failures of our role. If you have not done your work, you have not done your work.
And I'd like to apologize for on behalf of all Mutahis. This is crazy. Now he has started a thing called Mutahisms.
Mutahism. It's a branch of Kenyanism.
It's from Bushisms, Mutahisms. Now, if we go back and check what he has been saying, which we shall check, by the way, it's now a thing.
Mutahism. Yeah. Yeah. It's now a thing. It's now a thing.
But if you have any thoughts or comments, please let us know at the Jam 984. The hashtag is DriveOut. You can WhatsApp us on 0701 984 984. You can Facebook us on Capital FM Kenya. Tell us, what do you think? Should Mutahi, Mwalimu Mutahi Kahiga, should he have just kept quiet and thought about what he had said, then apologize? If he was going to apologize, apologize later, or quit, leave office, or just say he was right and carry on with life?
Yeah. Yeah. Yeah.
Let us
Hii kifo ya baba imeanza kuleta tena ni ile ugomvi ilikuanga time ya kitambo, ati wazazi wetu ungemwambia nataka kuoa msichana, akuulize huyo msichana ni kabila gani, umwambie ni Mjaluo, akwambie kwetu hatuoanangi na Wajaluo. Ati kijana angeenda kuoa aulizwe huyo msichana ni kabila gani, umwambie ni Mkamba, waseme hapana, hatuoanangi na Wakamba. Sisi tuko generation imechanuka, sisi ni generation inajielewa. Saa hii as we talk, you can marry whoever you want as long as una feel that is the right person in your life. Si hata Babu Owino ameoa Mkikuyu, and we are very proud of that. For you to survive, we need one another. Mimi ni mse wa nduthi and I'm a very proud I'm a motorbike rider. But let me tell you, mimi ni Kikuyu, siwezi survive na Wakikuyu peke yao. Juu mimi nitapigiwa simu na Mjaluo aniambie niaje, kimbia mahali fulani uniletee samaki. Kuna Mluya ataniambia niaje bro, jioni nichukulie watoi shule. Kuna Mkamba ama Mkisii atanipigia niambie niaje, kimbia sokoni uniletee mandizi. Do you know what that mean? That we need one another to survive. You need me, I need you. Ni ukinituma ama nikikukujia kama customer, sikuulizangi we ni kabila gani. Ukiniambia enda kwa soko uniletee kitu fulani, uniulizangi mi ni kabila gani. But my brothers and sister, mbona sahi tuingize ukabila? Mbona sahi tuanze kupigana? And let me say this and make it clear. When a politician speaks, he doesn't represent his region, he represent himself. Babu Owino akiongea, harepresent Wajaluo, anajirepresent. Gachagua akiongea, harepresent Mount Kenya, anajirepresent. Ndio maana ile ng'ombe ya gavana iliongea Nyeri, venye iliongea ujinga, he doesn't represent Mount Kenya, he just represent himself. Ruto akiongea, he represent himself, not Kalenjins. So politician fulani asiongee ujinga, mwanze kusema Wakikuyu, Wajaluo.
Whatever Mutahi Kahiga said is wrong. Whatever Mutahi Kahiga said does not represent the views of the Agikuyu community. But we can connect the dots. So as we condemn him, let's connect these dots. Days of looking for Riggy G. Days of attacking Riggy G all over. Days of, oh, hajaenda matanga, sijui hajaenda mazishi, sijui amefanya birthday. Mumeona hapatikani? So after days of trying to defend him, after days of looking for his words and he said nothing, comes Mutahi Kahiga. Mind you, before Mutahi Kahiga comes as a Kikuyu, he is a politician affiliated to UDA. So he speaks for the UDA party, not the Agikuyu community, because I've never seen anywhere where we've told him to be our spokesman. Secondly, on the issue of Riggy G, mwachane na Riggy G. Pia yeye ni mtoto wa mama jamani. Kila kitu Riggy G, kila kitu Riggy G. Sijui, sijui, sijui. Mwana ũmwe ti mbogo. Onake nyina nĩaiguire ruo akĩmũciara. Just leave him alone. He is silent. Let him be. For the people who sit around and wait for the moment, where do we get the chance to hate, to insult, to demonize? Let me ask. On that note, I agree whatever Mutahi Kahiga said is wrong, but let me ask. When Maverick Aoko and Some people from a some community brought news and propaganda of Uhuru's sickness, that he was down with cancer on the verge of death, and they wished him death. Something I can prove, that there were accounts that wished him death. Was he a lesser human being, or is it that his mother never went to labor? Same thing happened with Riggy G. He was sick on a hospital bed. Y'all wished him death. It is all over. They say social media never forgets. He was not a human either. Okay. And when we all left, Dorcas stayed. So you see, that man was right celebrating his wife's birthday when all of us were grieving. Because when he was grieving, the only person who was there was his wife. So if you sit down waiting for days to hate, at least we've tried. We have tried the best we can. Every day one of us tries something funny, we call it out. Oh, but we have heard Akina Gaucho say that watatukujia Thika Road 207. We have heard Akina Omosh na Akina, what is his name? I don't know. Those ones can insult because the people who are being insulted apparently do not have feelings. And before you bring historical differences here, just remember, you see that community you're demonizing? Their elders hold things that they never told their children because they did not want to initiate hate. So I'll say this, In a story of a hammer and a stone, the hammer will always make the most noise as it breaks the stone. But one day, just one day, the stone will speak and your perspective will change. That is all I have to say. So if you hate, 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 and you don't have to wait for reasons to hate the Agikuyu community, you hate them. Stop pretending you hate them. Don't wait for reasons. Do it on a daily day. In fact, talking about we are going to isolate you, threatening us with what we've gone through all our lives, make it make sense. So if you want to attack Mutahi Kahiga, attack Mutahi Kahiga. He is not a Kikuyu spokesperson. So many of us don't even know who he is. We just heard he's a Nyeri governor or something. And yes, it is possible that the people sitting around him were laughing, and it's also possible that those were NIS. Hey, Kenya bana, we've gone through shit. So we see through shit.
Halo Mutahi Kahiga, wewe ndio gavana wa Nyeri. Mbona wewe ulisema ati umefurahia Raila amekufa ndio Wakikuyu wapate development? Kwani Raila ndio alikuwa anazuia development ikuje huko kwenyu? Umefanya makosa sana, na wewe ni governor, wewe unasema wewe ni kiongozi ya wananchi na unafurahia mtu akufe. Kwa nini Mutahi Kahiga? Tunaomba Mungu wewe pia akuchukue. Wewe unafurahia Raila akufe. Unajua Raila ni kiongozi wa dunia mzima. Bure kabisa.